Hapana.
Ah.
Hapana, Thoms hakunifunza directeur.
Hakufunza u director.
Ah.
Voilà, mesdames et messieurs, nous disons simplement bonsoir à tous ceux qui me suivent à l'instant. Vraiment, hii inakwambia ni Congo TV inakuletea habari mbalimbali. Tulikuwa tunapita pita hapa tukakutana na msanii mkubwa ambaye anatisha hapa kwetu Fizi. Ilibidi tumoji neno mbili tatu ili uwe mtazamaji uendelee kufuatilia. Tulipenda tujue jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Ah, mi wanitaka Dédié le Fils, niko artiste cinéaste.
Mama DJ Le Fils, unaweza tuambia jua nini ulijipanga jina DJ Le Fils?
Kwanza mi jina yangu ni asili. Mi njo Biaombe. Alors pour que nipendezeshe jina yangu il a fallu nijipatie Dédié le Fils. Donc ukiingia mu lugha yetu bien, mi ni Biaombe. Biaombe njo bya Mungu mkiswahili. Sasa juu ni mafiere, unaona msanii ni vitu fulani fulani hivi. Ndio nikajipanga pa Dédié le Fils.
Voilà, watazamaji lazima mnasikia jina yake anakwambia yeye ni Biaombe, lakini kwa sababu ya kazi ya R anaitwa Dédié le Fils. Ah, waliosoma wanajua Dédié le Fils manake nini. Basi tusipande muda, lazima tumsikie kaka huyu ndugu yangu. Tulipenda tujue, maana kuna filamu ambayo nilikuwa naangalia hapo inaitwa kwa jina ya Kosa. Kosa, tuliona episode ya kwanza na episode ya pili. Tuliona wewe ndio directeur mwile movie. Unaweza tuambia Kosa, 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 ile kosa inamaanisha nini?
En fait ni film ni série ya mupe tuko nacheza.
Ndio.
Tukienda mu lugha ingine kosa si njo erreur. Make faute. Na ukiangalia bien mu maisha kikawaida, maisha ya binadamu ya kawaida. Mwanadamu anafanya makosa. Sasa John ni sisi tulipenda kucheza série yetu tulipenda kuipanga kosa. Utakutana kuko makosa yenye batu biko nafanya. Yeye anajikuta ke benye ko nafanya peut-être ni mzuri. Kumbe d'une part ni kosa. Alors tukakia bakia chini tukaraisonner tukasema hapana. Tupatie série yetu Kosa. De façon que tuoneshe makosa yenye ziko napitikana mu société.
Yaani unataka kuniambia mko unachezea maisha ya kawaida ambayo watu wanaishi.
Ah, normalement.
Ah, sasa tuliona kama wewe ndio directeur wa ile filamu ya Kosa.
Ah, en fait ukiangalia bien, ukikuwa unafuatilia bien iko mimi ndio niko directeur.
Uko assistant director?
Ah, niko assistant directeur en fait. Donc na accompagner directeur.
Ah.
Ah.
Una accompagner directeur.
Voilà.
Na wandugu watazamaji wanasema mnachelewesha kazi ya Kosa. Yaani episode 3 hawaipata. Ni nini?
Ah, kazi ilikuwa nachelewa suite ya madifficulté ya basanii. Lakini kila kitu tushakipanga sawa. Kwa saa hii tuliona chaque dimanche tutakuwa tuko na poste. Donc kwa watu wenye wako nafuatilia ile série yetu ya Kosa, bajiattendre que chaque dimanche tutakuwa tuko na tia épisode ku chaîne yetu ya YouTube.
Merci, merci.
C'est un peu ça.
Tukiachana na hiyo, narudi nyuma. Wewe ulikuwa directeur wa gundi moja wanaita VMC. Lakini kwa sasa nasikia kama ulishaacha gundi ya VMC, unaweza tuambia ni kweli?
Ah, kusema kweli mimi siacha VMC. Sasa kisi watu viko nasema mais ni perturbation tu ya maisha ndio natuma tuko kwanza gisi tuko. Maana vibaki kwanza gisi viko. Kwa kifupi.
Ndio vile. Na tuliambia kama Thompson ndio mtu ambaye alikufunza huo director. Hiyo ni kweli?
Hapana.
Ah.
Hapana, Thompson kunifunza directeur.
Hakufunza huo director?
Ah. En fait mimi nilipata notion ya directeur à partir ya Bukavu.
Ndio.
Ah, Bukavu ndio kwenye nilipata ma notion parce que tulipataka balimu benye balikuwa na tupatia ma formation. Donc tulikamata wakati ya mingi sana kusoma art mu niveau ya Bukavu. Kule kidogo yenye nayua ndio ile yenye tuko na pratiquer, mais haiko Thompson ndio alifundisha directeur.
Haiko Thompson.
Ah.
Yaani ukiniambia kama iko Thompson, yani itakuwa ni Vascat Damas, maana ni mtu ambaye anatisha hapa kwetu Fizi.
Ah, hapana. Damas hakunifundisha directeur, hata yeye peke anayua kia kunifundisha directeur.
Nauza Damas Vascat tuko natufuata, bwana Biaombe anasema au kumfunza director. Yeye ni mtu ambaye alifanya formation tangu angali Bukavu. Asante sana kwa hiyo. Lakini Vascat Damas alituambia kama alifunza director, lakini wewe unakatala.
Na hakuna nafasi yenye de Damas alisema kama alifunza directeur.
Hapana, watu wanafuatilia mtandao. Wanasema yeye ndo alikufunza.
Ah, hapana.
Ulikuwa msanii simple ndo akakuinua na kuwa directeur.
Hapana, hata peke mkimuuliza je kwa atakuwa na explication mingi ya kuambia hakunifundisha directeur. Ukikutana bien mon accord nilikuwa directeur mule. Na à partir ya pale ndio nilianza onekana mu VMC. Donc ma filme za kufuatia utakutana tu niko directeur. C'est un peu ça.
Sawa sawa. Sasa Tukiachana na nyuma tena, nasikia unasema wewe ungaliki mu VMC. Sasa kwa nini hapa mimi nakuona kwa mgundi ya NGC unaungana na directeur anaitwa Lukamba 4K?
Ah, merci sana kwa ile question. Ba mingi walikuwa na atteindre ville. Ukiangalia bien kushene yenye tuko na poste filme yetu haiko kushene ya INGC. Mais ni initiative ya 4K. Alipenda inue vipaji vya nyumbani na njo kwa maana ukiangalia mwile kosa haiko tu basanii ya INGC njo biko mule. Ni basanii yote, kila mwenye anajisikia anakia participer. Donc ni effet ya kuinua vipaji ya nyumbani. Tushatumika sana na 4K. Akasema pourquoi pas si tupatie sie bastar faveur. Ni mtu mwenye anapatia bastar ya mingi faveur. Alors akafungula milango akasema ke kwa yote mwenye anapenda kucheza akuye kuparticiper mu série yake, ni objectif ya kupromouvoir art yetu. C'est un peu ça venye ndeza sema.
Sawa, sasa unaweza kuniambia umbalimbali gani ambayo uliona, yani faida gani ambayo uliona unaipata kwa 4K? Maana nikiangalia VMC na lala, lakini 4K inainuka.
Sasa gisi nikosha kwambia VMC tuko na buma difficulté kidogo njo inatuma tuache kwanza kutumika na umbalimbali hakuna en fait, eh? Mbalimbali hakuna parce que VMC ko misisi na bien tuko nafanya tuko misisi, donc ni tuko tuna promouvoir art yetu, ndio bien déjà sema zaidi sana.
Sawa, nawaza unamsikia huyo anaitwa DJ Le Fils anakwambia yeye angali mgundi ya VMC na à l'instant eko anashirikiana na 4K wanaendelesha kazi hapa kwetu Fizi. Sio kwamba aliacha VMC, lakini angaliki tu msanii wa VMC na angaliki directeur wa VMC. Yani hata wewe ukitaka kumtafuta eko fresh, umtafute utampata. Merci, tuko bye bye. Usisaulike kusubscribe, kucomment na kulike. Hii inaitwa Congo TV, inakuletea vitu vipya. Asante sana.